Mabibi na mabwana, jambo. Kwa siku ya leo tunawashukuru, tunatumaini mko wengi kutufata ndani ya kipindi Analyse de Simon Kazungu. Analyse ya Simon Kazungu kwa siku ya leo inataka kuzungumzia province ya Nord Kivu. Tunawashukuru wengi kuweza kutufata na kuweza kutupatia remarque zenu. Inawezekana wakati tunataka kuongea Swahili sanifu inatushinda na hatuongee vizuri, muache tuweze kuongea Swahili ambao sisi Wakongole tutaweza kuelewa. Kuna nini katika province yetu ya Nord Kivu? Kwa siku ya leo vitu habiendeke. Hapa Goma kunakuwa magumu ingine. Ngambo ya Nord kuko hii magumu ya park, mengambo ya Sud kuna ingine magumu ambayo iko Goma na italeta matata sasa hivi. Mjue ya kwamba hii matata itafika sasa hivi. Ni habari enyewe wanaita ya Nyenda Gawira. Nyenda Gawira inakuwa kikundi cha watu ambao walianza polepole, walianza kama vile avec. Mnajua avec inakuwa, hata mimi nilikuwa katika avec pale Goma. Iko kikundi ya watu ndani ya quartier, mnaweza kuchukua, mnasema kila mtu alete $10 ama $20, mnaweka pamoja. Alafu mwenyewe na biashara yake kidogo anaweza kuja kujikopesha hizi pesa na mnasikilizana atawaongezea bénéfice ngapi après une certaine période, anawaongezea ka bénéfice yenu, kisha ile kikundi inaendelea kukomala polepole. Sasa hii kikundi ya Nyenda Gawira ilianza vile vile kama avec. Kwa nini ninasema hivi? Sababu wana vibarua na hawa watu wa rebellion wanaonesha ya kwamba hii inaonesha pia ya kwamba itakuwa na maneno, sababu wanakuwa sawa wanajitoa katika hii problem, ijapokuwa wako na contradiction. C'est normal, c'est une rébellion. Iko rébellion signifie désordre. Hii désordre, mwingine anasema no, hii haiko maneno yetu, gouvernement central ndio iliwapatiaka madocument. Si rébellion sasa tulifika tunapima kuiorganiser. Organisation gani? Organisation gani mkijua ya kwamba hawa watu wametoka ndani ya but principal ama activité principale yake ambayo ilikuwa kama vile avec, wameingia ndani ya arnaque, wameingia ndani ya kuweza kuescroquer population. Wana escroquer population namna gani? Mtu gani ulishafanya commerce wakikuletea $250 ndani ya juma mbili itakuwa $500. Musikilize vizuri. Hii Nyendagawira wanasema leta $250, dolar 250. Wakati unaleta $250, ule mwenye alikuleta alikusensibiliser. Mnajua watu hawana tena activité pale Goma, ni match tu. Mtu mwenye alikuwa kukusensibiliser, wana tuende kule, leta 250 hivi na hivi. Unaleta 250 yako kwanza, ule wanamuremercier, wanampatia $20. Rudia na $20, ile inakuwa yako kama vile commission. Wakati wanampatia $20, wewe tena mwenyewe ulileta $250, wanakurudishia $30. Iko kama vile mtego, iko kama vile ndoani yenye uweze kukula vizuri. Franga zako lizileta 250, wanakurudishia $30, na ule mwenye alikuleta wanampa $20. Kisha après 2 semaines zile franga zako zinageuka $500. $500 wanaigabula namna gani? Wanatosha tu $50, wanasema hii iko ya leta. Na hapa ndiyo kwenye hao wa rebelle wangetuambia hii $50 wako na jongle na namna gani, lakini hatuwezi kuwaomba compte, c'est une rébellion, c'est normal, c'est le désordre. Wanapeleka $50 hatujue wapi, na ukikuja wanakudanganya danganya ili ulete hizi pesa, zitamultiplier tena, zitafanya hivi na hivi. Alafu kwa wakati fulani fulani watu wako wanaenda wanafika, mnatafuta pesa zenu, wanawaambia chunga kwanza, chunga kwanza, chunga kwanza. Inakuwa sawa vile soko, wanakuwa wanawadisperse, mnapata magumu, utarudia kesho wa makali kidogo, wewe wanampa franga yake nusu, ainsi de suite. Tunataka kuarifu population ya Goma ya kwamba munaenda ndani ya njia mubaya. Mungeweza kukumbuka ya kwamba Dache ilikuwa pale Goma, ilikula pesa ya watu vile vile tu. Wanakwambia leta pesa fulani, kisha apres siku fulani utapata, tutakuongezea pesa fulani. Wakati fulani napita, watu wanakosekana, wanaenda.
Hawa rebelles wakati waliona pression ya population inakuwa mingi, wengine wakishajitoa maneno wanasema no, no, iko maneno ya gouvernement ya Kinshasa ndio iliwapatiaka autorisation. Wengine wanasema hapana, gouverneur wetu amesikilizana na hao watu, wamempa magarantie, wamempa manyumba, madocuments manyumba yao, na inawezekana, tunasema inawezekana sababu tumesikia kwa fununu, hatuhakikishe, walipana $600,000. $600,000 ku wale wa rebelles pale Himbi, wanawapatia $600,000, inakuwa kama vile garantie ili waachilie tena waendelee kutumika. Alafu hao ambao wiko naongoza Goma wanaita tena population, no, mkuwe na confiance, hakuna problème, kulishakuwa garantie yenye iko, au watu wakikimbia tutauzisha maparcelles yao, tunawarudishia pesa yenu. Population, mungeweza kuelewa hii maneno. Muko kwanza watu ngapi? Ningewahitaji muweze kufanya association ya watu ambao kama Nyendagawira, misijue Nyendagawira ina devoir hizi pesa. Mutaenda kujiretrouver ya kwamba population muko plus de 2000 3000 personnes. Kuna wale ambao walikuwa wanaleta pesa yao wanaongeza kila siku, waishatia pesa za kutosha. Sasa hii 600,000 wakidivise par 2000 personnes, 3000 personnes na mabénéfice, kila mtu atapata ngapi? Hawa watu wakikimbia wana documents gani zenye wataacha? Sababu wakikimbia wataweza kimbia na ordinateur, wanakimbia na document, itakuwa kavuyo ya nguvu sana. Isitoshe, wakati situation inarudia normal, hawa watu ambao wanasema iko wa autorité leo, hatujui kesho itakuwa namna gani. Wakienda mutapata pesa zenu wapi? Sababu hawa watu nao wataweza kukimbia. Huyu bwana Joseph, jina yake alisema jina yake Joseph, wakati tunamfuata bwana Furamu Rupanzura Joseph, jina yake Furamu Rupanzura Joseph, kama sisome vizuri munisamee. Yeye anasema no, hizi pesa watu wakuwe na confiance, lakini confiance yake anasema iko na formule, iko na hesabu yake yenye anapiga yake, iko na formule na iko kitu yake personnel, anayua namna gani ataweza kurudisha pesa za watu. Tunataka kuwaarifu population ya Goma ya kwamba hii maneno ndani ya mji wa Goma mshaipata kupitia Dutch. Tena mjue ya kwamba ndani ya nchi ya Kongo ndani ya miaka 1990, 1980 quelque 90 kulikuwa enyewe walikuwa wanaita Bindo Promotion. Batu balitesekaka sana kutoka Bukavu, kutoka Goma, kutoka Beni, kutoka Lubumbashi, wakaleta pesa hapa Kinshasa. Mpaka leo watu wengine waligonjoka wazimu, watu wengine wakaujisha na manyumba, haziyarudiaka zile pesa. Hii hali ndio yenyewe muko naenda ndani. Kazi yetu sisi ni kuweza kuwasisimua akili, kuweza kuwafungula mémoire, kuwafungula mémoire muweze kujua ya kwamba hii kitu mutateseka sasa hivi. Kama kule kuko pesa yako, asubuhi lamuka, enda wakupatie zile pesa yako, rudia na pesa yako. Tunajua ya kwamba population ya Goma mulishateseka, hakuna bank, activité haziendelee, activité za watu fulani fulani zenye zinaendelea ni wale watu ambao tunajua wa mingi ni wa étranger, hata ndani yao wanawapatia wengine mamonopole. Tunasikia hata population ya Goma mateso iko mingi, bako na baujisha na wale wenyewe wanasema niende piga chupa yangu ya boke, pombe yenyewe muko naujishiwa nayo iko expiré. Tumepata ma QR code ambao naangalia pombe ilishaka expire, lakini wako na wakunyisha hayo tu, sababu unajua balimwa Goma ilibomolewaka, afu pombe yenyewe inatokea ngambo pale inatokea na iko expire. Magumu iko mingi Goma, sherti muweze kuwa makini. Kale kapesa kanyoli wekaka kanyoli kwaka nako ngali nako muposhe, sababu zingine ziko ku bank, nazo bank haziyafungulaka tena ile pesa. Hawa watu kama njo watu wa ya Nyendagawira wasiweze kukula na zile pesa. Kesho lamuka, enda kurécupérer pesa zako, sababu najua ndani ya siku fulani mutatia tu mikono juu ya kichwa, watakimbia. Na hawa watu ambao wanasema iko autorité, nao siku watakimbia, hautajua utatosha pesa yako wapi. Mabibi na mabwana, tuangalie hii dossier, tujue ya kwamba njo kuteseka tena nataka endelea. Tuko nateseka na vita, tunateseka na crise, na kale kapesa kidogo kanyo ulikuwa nako utaendelea kuteseka, sababu inaomba kutumia akili. Commerçant gani? Tunajua commerçant wenye biko Goma. Huyu bwana Joseph, mbona mimi simjui na sie njo ba notable wa Goma?
Banotable ya Goma tunawajua, bavie yetu tunawajua, ba ML, bavie Vani, fulani fulani tunawajua. Watu ya Goma wanajulikana. Sasa huyu naye anatokea atakuwa na pesa wapi na parcelle ya valeur gani? Sababu akikimbia mnaweza kuijisha juu muweze kuipata. Mabibi na mabwana, tunawashukuru sana. Tunajua hamtaingia tena ndani ya hii escroquerie. Mujilibere kutoka ndani ya hii escroquerie. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Tunajua mko wengi kutufata kwenye Agora Grand Lac na kwenye Kuna Nini News na masite mbalimbali, website mbalimbali ambao wanatufata. Tunasema kwa siku ijao, chao.